This will truly be the golden age of America. That's what we have to have.
Kama kungelikuwa na wakati wa kukesha katika maombi ni sasa. Kama kungelikuwa na wakati wa kukesha tukijifunza Biblia na roho ya unabii ni sasa. Kama kungelikuwa na wakati wa kuwa serious na kumtafuta Mungu, kama kungelikuwa na wakati wa kuwa serious na kutafuta mapenzi ya Mungu yatenda ni sasa, kwa sababu alama na nyakati za unabii zinaonyesha ya kwamba tumekaribia kufunga historia ya ulimwengu hii. Tumekaribia kufunga historia ya ulimwengu. Unajua wale wazee wa wakati wa Nuhu walihubiriwa na Nuhu takriban miaka 120, lakini walisema kwamba hatujawahi kuona dalili yoyote ya mvua. Inakuwaje unatuambia kwamba kuna mvua itanyesha? Unajua wakati ule walizoea kupanda hata kwa umande, wakati ule ardhi ilikuwa haijaharibiwa, walitumia matunda. Kwa hiyo hakukuwa na dalili yote ya kwamba mvua ingelinyesha. Mtumishi wa Mungu Nuhu akahubiri kwa takribani miaka 120, na baadhi yao walikuja wakajenga na Nuhu safina, lakini wakati ulipokaribia wote walitoka na Nuhu akaingia kwenye safina yeye na familia yake. Na kulikuwa na watu ambao walisema ya kwamba nitajenga karibu na safina, mvua kama itanyesha. Hawa ni watu wenye imani haba, watu ambao wanaamini baadaye wanarudi nyuma kwamba nitajenga nyumba yangu karibu na safina, ili kusudi kama mvua itanyesha nitamgongea Nuhu na Nuhu atanifungulia niingie. Lakini wapendwa, Mungu wala hashirikiani na watu wenye wanatilia mashaka mapenzi yake. Wote ambao walitilia mashaka adhabu ya wakati wa Nuhu waliswagwa na maji, na ndivyo itakavyokuwa wakati wa mwisho. Watu ambao wanatilia mashaka maonyo ya Mwenyezi Mungu, hawaamini kwamba tumefika mwisho wakati, hao wote watakuwa chakula cha minyoo. Lakini pia wapendwa, hata wakati ule wa Lutu hivyo hivyo, watu waliambiwa kwamba Sodoma na Gomora zingeliangamizwa kwa moto, lakini wengi waliendelea kumdhihaki Lutu, na mpaka Lutu anaondoka Sodoma hawakuelewa kilichokuendelea. Lakini hata wakati huu wa mwisho wapendwa, ndivyo itakavyokuwa, ndivyo itakavyokuwa. Leo tunakwenda kujifunza ukweli mwingine wa leo ambao utatusogeza karibu na msalaba wa Mwokozi. Wapendwa, tunajua kuna jambo la kinabii limetukia na linatukia. Unajua ushindi wa Mr. Trump kule Marekani iwe ni alama ya kuamsha watu wa Mungu ya kwamba unabii hauwezi kukosea kile ambacho umekiongea.
This will truly be the golden age of America. That's what we have to have. This is a magnificent victory for the American people that will allow us to make America great again. Oh, we're going to do it. Together, we're going to unlock America's glorious destiny. We're going to achieve the most incredible future for our people. I will govern by a simple motto: promises made, promises kept. We're going to keep our promises. Nothing will stop me from keeping my word to you, the people. We will make America safe, strong, prosperous, powerful, and free again. And I'm asking every citizen all across our land to join me in this noble and righteous endeavor. That's what it is. We're going to make our country better than it ever has been. And I said that many people have told me that God spared my life for a reason. And that reason was to save our country and to restore America to greatness. And now we are going to fulfill that mission together. We're going to fulfill that mission.
Unafahamu ya kwamba wapendwa, Trump ndiye rais pekee ambaye ameingia madarakani na kashishi nyingi. Kwanza alikuwa na kesi nyingi za jinai ambazo zilikuwa zikimkabili, lakini pia Trump amekuja akaingia madarakani, watu walikuwa waamini, lakini bado bunge la Senate, asilimia kubwa ya wabunge wako Republican, Ina maana ya kwamba kama wataweza kuamua chochote kile, basi Mr. Trump anaweza kaungwa mkono, na tunafahamu ya kwamba ziko ajenda zinaendelea ndani ya chama cha Republican cha kupitisha sheria ya Jumapili atakapoingia Mr. Trump. Je, mpendwa, unaona kuna jambo gani linakuja ambalo watu wa Mungu wanapaswa wawe tayari kuelewa kinachoendelea, na kama hawataelewa kinachoendelea, mpendwa, wanakwenda kukutwa hawajajiandaa. Kabla tujaanza somo hili wapendwa, tupate wasaa wa maombi, tuingie kutazama Biblia na roho ya unabii. Karibu sana, kama una nafasi piga magoti tuweze kujikabidhi karibu na msalaba wa Mwokozi. Karibu sana wapendwa. Baba yetu na rafiki yetu mwema, tuna kila sababu ya kukushukuru kwa sababu unatupenda sana. Haujatuacha yatima kama ulivyoahidi. Umetupatia maonyo mbalimbali, lakini pia umetupatia zawadi ya Roho Mtakatifu ambaye amekuwa kila wakati akitukumbusha kipi tukifanye. Kuna wakati muumbaji wetu tunajisahau sana, lakini alama za nyakati zinaonesha kwamba tumekaribia kufunga historia huu ulimwengu, na maandalizi makubwa sana yanatakiwa yafanyike kwa watoto wako. Muumbaji wetu, tunapoanza somo hili tunahitaji usadikisho na msamaha wa dhambi zetu, lakini ombi letu kubwa ni ushindi wa kila dhambi katika maisha yetu kabla hatujachelewa. Bariki mtazamaji na msikilizaji tunapokwenda kutazama somo hili, likatusogeze karibu na msalaba wa Kalvari. Kwa jina lake Yesu, amen. Na wapendwa, kama kungelikuwa na wakati wa kukesha kwenye maombi, wapendwa, ni hivi sasa. Kama kungelikuwa na wakati wa kujifunza roho ya unabii kwa makini na kwa maombi, wapendwa, ni sasa. Kama kungelikuwa na wakati wa kujifunza Biblia zetu kwa maombi, ni sasa. Huu ni wakati wa tahadhari kubwa mno kwa ulimwengu, hasa kwa kanisa la Mungu, kanisa la Waadventista wa Sabato. Ellen White anaeleza wazi ya kwamba hatupaswi kukisia kisia. Mungu ametupatia ramani inayoonyesha tunakokwenda. Ametupatia roho ya unabii ambayo imeeleza tukio baada ya tukio. Na wapendwa, niwaambie ya kwamba kile ambacho kitaendelea Amerika baada ya Trump kupita, tutegemee civil war. Na civil war, wapendwa, ndiyo itakayotangulia na sheria ya Jumapili. Na bado tunafahamu ya kwamba Project 2025 ambayo tumekuwa tukizungumzia kila wakati ipo kwenye mipango ya kina Trump. Pambano Kuu kurasa wa 598, Ellen White anasema hivi: amepewa ramani inayoonyesha kila alama ya njia katika safari yake ya kwenda mbinguni. Nani huyo? Mwanadamu Mwadventista, wala isingempasa kukisia kitu chochote. Wapendwa, haya matukio ambayo tunaeleza wapendwa, wala hatukisii, maana Mungu ametupatia ramani, ametupatia alama inayoonesha katika safari yetu ya kwenda mbinguni, wala hatupaswi kukisia kisia. Unajua mpendwa, sheria Jumapili itakapotangazwa, idadi kubwa ya watoto wa Mungu watakuwa hawajajiandaa. Kwa nini? Kwa sababu hawakujali kile ambacho Mungu alikuwa amewapatia, hawakujali kile ambacho Mungu alikuwa amewapatia. Na inazungumza wazi Testimony for the Church volume ya 9 ukurasa wa 11 ya kwamba vuguvugu la mwisho, mabadiliko ya mwisho yatakuwa ya haraka haraka sana, na watu hawatapata muda kujiandaa. Huu ndio muda pekee wa kujiandaa, na kama hatujiandai tutachelewa milele. Testimony for the Church volume ya 9 ukurasa wa 11. Mawakala wa uovu wanayounganisha majeshi yao na kuyaimarisha, wanajizatiti kwa hatari kubwa ile ya mwisho. Mabadiliko makubwa yatatokea mara moja katika ulimwengu wetu, na mabadiliko yale ya mwisho yatakuwa ya haraka haraka. Mpendwa, nikwambie kitu kimoja, mabadiliko ya mwisho ambayo yanakwenda kuifanya Jumapili kuwa siku ya ibada kwa ulimwengu wote Pendwa, yatakuwa ya haraka haraka, na tunafahamu ya kwamba hii movement itaanzia Amerika, hii movement italetwa na Republican. Tunafahamu hii movement tayari ipo on the way. Akina Kevin Roberts ambao ndio wanaounganisha Heritage Foundation ambao ndio foundation ya Project 2025. Hawa jamaa mpendwa, wanaanzisha hili vuguvugu ili kusudi waweze kuleta tabu ambayo haitakoma mpaka Yesu atakapokuja mara ya pili. Mtazame Trump alivyoshinda wapendwa, na muone kitu ambacho kinazungumzwa hapa ni kwamba ni kitu cha kinabii haswa, ni kitu cha kinabii haswa, wala hatupaswi kutilia shaka kwa chochote kile. Mungu wetu wa mbinguni atusaidie sana tunapochagua kujiandaa kwa ajili ya marejeo yake mara ya pili.
When you win, as things come forth, what happens for you in the second term for Faith Office? What's your administration look like?
So, well, first of all, we're going to set that up, and we'll be talking to you and all of the people that we just met and anybody else that you think is appropriate. We'll have, but it's important, and it'll be directly into the Oval Office and me, so we'll do that. Now, we have to save religion in this country. I mean, honestly, religion is under threat in this country, serious threat, and we can't let that happen because I really believe it's sort of the fabric of our country. It's the thing that holds our country together. And we can't lose it. And we're not going to lose it. We're not going to lose it.
If you just heard what President said, that Faith Office will be in the Oval Office in the White House and directly reported to him, because that to him is one of the most important things to people, is that we remain very strong in all of our faiths. And we are so grateful for that, for you being a protector and a fighter for religion and faith and our freedom to protect.
Lakini kipi ambacho Mungu ametueleza kwamba ni nini tukifanye sasa wakati huu? Kitabu cha Ufunuo 7 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mungu anatamani watoto wake watiwe muhuri kabla hawajachelewa. Kitabu cha Ufunuo 7 mstari wa kwanza mpaka wa 4 mpaka wa 3, maandiko yanasema kwamba baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizuia pepo nne za nchi. Maana yake wakizuia machafuko, wakizuia civil war ambayo tu baada ya ucha kutegemea civil war mwakani. Kuna uwezekano mkubwa sana itakuwa ni rehema za Mungu kupita Amerika mwaka kesho pasipo civil war. Na unajua kitakachowafanya watu wadai Jumapili itakuwa ni civil war. Anasema kwamba wakizuia pepo nne za nchi, machafuko, upepo usivume juu ya nchi wala juu ya bahari wala juu ya mti wowote. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri wa Mungu huyo. Hawa malaika wanne wanazuia pepo, wanazuia machafuko. Lengo ni nini? Lengo hili hapa sema kwamba anatamani watoto wa Mungu watiwe muhuri. Nasema nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri wa Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msidhuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Kumbe kinachosubiriwa wapendwa ni kutiwa muhuri, na muhuri wapendwa ni tabia ya Kristo. Kwa hiyo Mungu anatamani watoto wake wamvae Kristo kabla hawajachelewa, waivae sura na tabia ya Kristo kabla hawajachelewa, yaani dhambi zikome katika maisha yao kabla hawajachelewa. Ndicho anachokihitaji Mwokozi kabla hawajaingia kwenye Sunday Law. Hicho ndicho ambacho wapendwa kinahitajika. Testimony for the Church volume ya 5 ukurasa wa 717, Ellen White aliweka wazi hili swala. Anasema hivi: nabii aliona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za dunia, wakishika pepo nne za dunia, upepo usivume juu ya nchi wala juu ya bahari wala juu ya mti wowote. Malaika mwingine akipanda kutoka mashariki akawapazia sauti akisema, msizuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumishi wa Mungu wetu katika vipaji vya nyuso zao.
Hili linaonyesha kazi tunayopaswa kufanya sasa. Jukumu kubwa na pana linakabidhiwa kwa wanaume na wanawake wa maombi katika nchi nzima, kuomba kwamba Mungu afagilie mbali wingu la uovu na apewe miaka michache zaidi ya neema ya kufanya kazi kwa ajili yake Bwana. Tunachohitaji ni kumwomba Mungu atupe miaka michache ya rehema ili kusudi tuweze kufanya kazi. Ndicho ambacho watoto wa Mungu lazima tuombe, sababu movement ya Sunday Law iko mbele yetu. Itakuwa wapendwa, ni muujiza wa Mungu kwenye uongozi wa Trump kupita pasipo Sunday Law. Ni muujiza wa Mungu, na hilo lazima tuliombe Mungu atupatie wakati, atupatie muda, atupatie wakati mfupi wa rehema, miaka michache rehema, ili kusudi wapendwa tuweze kufanya kazi. Tumlilie Mungu ili malaika washike pepo nne hadi wamishonari wapelekwe sehemu zote za ulimwengu na kutangaza onyo dhidi ya kutokutii sheria ya Yehova. Testimony volume ya 5 ukurasa wa 717 paragrafu ya pili. Unajua wapendwa, niwaambie kitu kimoja ni kwamba Heritage Foundation wana mpango madhubuti. Tuliwaambia kwamba rais ajaye ambaye atakuwa ni Trump, wanataka wampatie nguvu ya kubadili hata katiba. Heritage Foundation ile Project 2025 wapendwa, ndani yake kuna mambo ya siri ambayo kimsingi yameandaliwa na yameundwa na watu wengi hawaelewi ya kwamba tuko mwisho wa wakati. Project 2025 ndani yake kuna sheria ya Jumapili. Ni rehema za Mungu, ni rehema za Mungu wapendwa, kufika 2031 pasipo sheria ya Jumapili. Rehema za Mwenyezi Mungu, wakati umesonga sana. Mtoto wa Mungu lazima tujiandae. Tazama Project 2025.
Project 2025.
Project 2025.
Project 2025.
Trump's Project 2025.
Here it is, a 922-page manifesto.
And essentially what this boils down to is a vision of the country that privileges and prioritizes Christians and a particular version of Christianity.
Donald Trump wants to take our country backward. He and his extreme Project 2025 agenda.
Hivyo wapendwa, tunahitaji kujiandaa sana. Donald Trump kuingia madarakani ni mtego mkubwa sana. Kuna movement kubwa sana ipo nyuma yake Trump. Hivyo Waadventista na Wakristo kwa ujumla lazima tuamke. Ni kwamba kinachotafutwa ni sheria ya Jumapili ambayo itaanzia Amerika, ambapo Protestant pamoja na Ukatoliki wataungana ili kusudi siku ya kwanza juma ifanywe kuwa Sabato. Na wengi ambao watakutwa hawajaongoka ni ngumu kuongoka katika wakati huu. Hivyo Mungu anatamani watu wake waweze kuamka kabla hawajachelewa. Pendwa, hebu tupate wasaa mfupi wa kutafakari somo hilo na tuombe kusudi Mungu atusadikishe na tujiandae kwa ajili ya marejeo ya Kristo. Karibuni sana. Asante Mungu wa mbinguni kwa upendo wako ambao hauna mwisho kutufikisha masaa haya. Tukiri kwamba ni kwa sababu ya rehema zako tu unatufunulia haya mambo ambayo yanatufanya tujiandae kwa ajili ya marejeo yako. Tusaidie Baba kwa upofu wetu wa kutokuamini, lakini tunatamani tuamini na tujiandae kwa ajili ya marejeo yako. Nyakati zinaonyesha kwamba muda umesonga sana na sheria ya Jumapili sasa iko mbele yetu. Heritage Foundation Project 2025 iko mbele yetu. Yehova, tusaidie tuweze kujiandaa na kuandaa wengine kwa jina lake Yesu, amen. Asante wapendwa, Mungu awabariki sana. Msiache kujiandaa na kuandaa wengine. Muda huu utumike kwa ajili ya maombi sana, sababu wakati ulionao sio wakati wa kucheza tena. Mungu wetu atubariki sana. Nawatakia siku njema. Maranatha, Kristo yuaja tena haraka sana. Asante.